Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunasema ni good news, habari njema kabisa kwa mashabiki wa Wema Sepetu, kwa wafuatiliaji wa Wema Sepetu, kwa wanaompenda Wema Sepetu. Hii ni habari njema kabisa. Wengi waliweza kuumia sana kipindi kile ambapo Wema Sepetu bwana anachekwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba maisha yake shaisha, aishafirisika. Kina Mwijaku wanasema Wema Sepetu sio yule wa zamani, Wema Sepetu hana tena kitu cha maana. Tofauti sijui na nini, yani tofauti na umaarufu hana chochote kile ambacho anakimiliki. Hana gari, si ya maana, hana gari kabisa. Alikuwa anatumia Uber, lakini pia nyumba hana. Kwa maana yake maisha yake yalikuwa ni maisha fulani hivi ambayo kiukweli kila mmoja alianza kumhurumia, na ndio maana hata wakaanza harakati za kumchangia Wema Sepetu, lakini japokuwa alikataa hizo pesa, lakini kuna watu ambao walijitokeza na kuanza kumchangia Wema Sepetu kwamba bwana angalau aweze kujikomboa katika kipindi kigumu ambacho anapitia. Lakini Wema Sepetu alisema yuko poa tu, hahitaji pesa za mchango. Sasa ni habari njema kabisa ambayo imeweza kutufikia ni kwamba mama yake Wema Sepetu ameweza kufanya interview na kufunguka mambo mengi sana kuhusu Wema Sepetu, ambapo amesema kwamba mwaka Wema Sepetu alimfuata mama yake nadhani mwaka huu, akamwambia mama, nataka kuanza kujenga nyumba yangu ya kwanza Kigamboni. Nyumba ya kwanza ya Wema Sepetu toka amekuja hapa duniani inaanza kujengwa Kigamboni, na inajengwa na Wema Sepetu mwenyewe kupitia kazi zake, biashara zake. Anasema nyumba yake ya kwanza inaanza kujengwa rasmi mwaka huu nadhani Kigamboni. Sasa mama huyu amefanya interview, nadhani tumsikilize hapo, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini baada ya huyu mama kuwa amefanya hii interview na kufunguka.
Kwamba anataka kujenga. Mimi binafsi nimefurahi, nimefurahi sana, na mimi nitamsapoti, nategemea kumsapoti kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga nyumba Kigamboni, lakini for the first time ameweza kuniambia kwamba yuko tayari na kaniambia kuanzia February anaanza hatua kwa hatua, na mimi nikiwa kama mama nitamsupport, lakini sio kwamba anataka kujenga. Mimi binafsi nimefurahi, nimefurahi sana, na mimi nitamsapoti, nategemea kumsapoti kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga nyumba Kigamboni, lakini for the first time ameweza kuniambia kwamba yuko tayari na kaniambia kuanzia February anaanza hatua kwa hatua, na mimi nikiwa kama mama nitamsupport.
Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba mama, ungemfichia siri hii Wema Sepetu, afanye kimya kimya, mje kutusurprise na mjengo wa hatari. Wachawi wengi jamani, hiyo hela asije aimwagilia moyo. Yakaja akasema mastaa, mbona mna maisha magumu sana. Kwa hiyo Wema Sepetu toka mwaka 2012 hadi leo hajajenga. Yakaja akasema hata chumba kimoja chake hana. Kwa sababu kwamba mimi hapo ndo napo choka jamani, Mungu wangu. Kwa sababu kwamba mimi ndo nachokaga kabisa. Yakaja akasema yani jamani, mimi nikajua ana nyumba hata tano. Kwa sababu kwamba haya insha Allah. Kwa sababu kwamba sawa, ila akachelewa sana ise. Kwa sababu kwamba hela alizokula kipindi hicho chote cha umisi alikuwa tu bado hajajenga. Kwa sababu kwamba tatizo la Wema hawezi kufanya jambo kwa siri, alifichi likaisha. Kwa sababu kwamba Wema huyu huyu au yakaja akasema mnatangaza nini? Ndio maana wanarudisha nyuma. Ndio maana wanarudishwa nyuma. Mwage na siri jamani. Angetakiwa awe na kwamba anatakiwa awe na majumba, sio nyumba. Anasema tatizo lenu hamna siri, then wenye roho mbaya wanawafinyia chini kwa chini. Hamjifunzi tu nyie, sijui mkoje nyie. Kwa sababu kwamba kumbe sauti karithi kwa mama. Kwa sababu kwamba kumbe hana hata nyumba hivi. Sisi tunao comment ni matajiri.
Yakaja akasema kwamba umri huo wote Wema Sepetu hana nyumba, du, kweli unaweza kuwa star na usiwe na future ya kuona mbali. Anasema kwamba tujipongeze tuliojenga kabla ya miaka 35. Kwa sababu kwamba hivi mama anavyoelezea plani za mtoto wake ni kwamba hii dunia wanaishi malaika ama plani hazisemwi. Anaweza akawa ameshare kwa uzuri, lakini watu waliomzunguka Wema Sepetu wasipokee hilo kwa uzuri. Kwa sababu kwamba hiyo miaka yote jamani, kwa sababu kwamba watu wanafanyaga kimya kimya, lakini kama hivi sidhani kama inaweza ikawezekana. Nimekaa pale kwa sababu kwamba da mpaka kujenga nyumba inakuwa habari kweli. Mwingine akaja akasema kwamba kuna vitu vinachekesha, yani mtu kama Wema Sepetu hana nyumba hadi umri huu. Huyu alitakiwa amiliki nyumba kipindi ndio Miss Tanzania. Ni aibu kwa vijana kukosa maarifa ya kimaendeleo. Hadi mnapoona mmezeeka ndio mnataka kujenga. Mnamiliki vigari vya thamani, hamna pa kulala. Huyu akaja akasema kwa nini uongee mambo haya mitandaoni? Unataka wamroge asijenge hicho kibanda chake? Yakaja akasema kwamba wanajiita mastaa mitandaoni na kumbe hata chumba kimoja hana. Asante Mungu wangu, mimi na uswazi nina nyumba yangu ya vyumba vitatu. Kwa sababu kwamba hivi mimi nina dhambi jamani. Eti nimekumbuka ile sauti alivyokuwa akiongea mama kwa Mange Kimambi. Mama naye anapenda mishiko huyu. Huyu mwingine akaja akasema sio vizuri kusema heri zako kabla hujafanya jambo, lakini ndio ustaa pengine haya mambo. Ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapa chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.